Watu walikuwa wanauliza hapa katikati, bwana Majaliwa yuko wapi? Majaliwa yuko wapi? Unaziona hizi? Unapata muda wa kushika simu ukaona watu wanavyoandika na kukuulizia ulipo.
Ya, hapana, hapana, cause nilikuwa niko busy kwa kutokana na mafunzo yenyewe alivyokuwa ni ya, yani ni mafunzo ya muda mfupi, alafu ni ya ghali sana, alafu ni ya umuhimu, kwa hiyo inanipelekea kuwa busy na kutofanyeje kujihusisha sana na masuala ya media, sifuatilii sana. Kwa hiyo ila kuna waahidi wa Tanzania, mi nipo naendelea vizuri na nao wao wenyewe wanaona hivyo.
Safi sana. Tuambie baada ya kile ambacho kilitokea na ukafanya kile ambacho ulikifanya, ukasaidia kwenye shughuli za uokoaji, baadaye serikali ikaamua kwamba itakuendeleza kupeleka chuo na kitu ambacho ulikuwa unakihitaji mwenyewe. Baadaye ndipo ambapo hatukusikia tena kukuhusu wewe, maana tuliambiwa umeenda chuo, then maisha mengine yakaendelea. Tuambie maisha ya chuo yalivyokuwa. Ulianzia chuoni, hapo tuko Zanzibar sasa tunazungumza, lakini nafahamu mara ya mwisho serikali ilisema umeenda chuo pale Tanga. Napata taarifa kama unahitimu huko Zanzibar, nikatamani kujua ilikuwaje kutoka Tanga sasa hivi tuko Zanzibar.
Yeah, unajua mafunzo yangu mimi yalikuwa ni ya kipindi cha miezi 9, miezi 9. Kwa hiyo miezi 3, miezi 6 ilikuwa ni kwa ajili ya masuala mazima ya uaskari, ku maintain mambo yote ya uaskari, na masuala miezi 3 ilikuwa ni ya kumudu swala zima la taaluma yangu au tuseme kipawa changu cha maokozi ya majini, diving inamaanisha, yeah.
Kwa hiyo miezi 6 uaskari, mitatu kujifunza kuogelea na kudive. Kwa hiyo ulianzia Tanga?
Yeah, nimeanzia Tanga pale Handeni Chogo kwenye chuo cha zimamoto na uokoaji, then tukapata nafasi ya kufika kwenye chuo cha KMKM kwa ajili ya kufanya mafunzo ya diving.